E bana, ni Msimbazi TV tena tukiwa hapa Gongo la Mboto, tukija hapa kukujuza, na niko na Patrick Macha hapa, mshabiki wa wana Lunyas wekundu wa Msimbazi Simba. Twende tukazungumze naye mawili matatu, ana mengi ya kusema, ana mengi ya kuwakilisha. Kwanza, shikamoo.
Marhaba, habari zako jana?
Ah, salama salama.
Naam.
Wewe ni mshabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, unaweza tuzungumze mawili matatu, hususa kwenye mechi iliyopita ya wekundu wa Msimbazi Simba wakicheza mashindano ya kimataifa. Ni pale pale ambapo wameishia mara kadhaa, ni eneo, ni jina lile lile mwaka robo linaendelea kudumu tena. Wewe kwako unaizungumzia vipi, hususa kwenye kuitwa mwaka robo na mtani wako?
Kwa hiyo inauma sana kwa timu kama Simba, miaka 4 mfululizo tunaishia robo finali. Lazima viongozi wajitathmini kwa hatua ambayo tumefikia. Kuna timu inatoka tu kama timu Mazembe walikaa nje miaka 2 lakini wakarudi wameingia nusu finali. Sisi miaka 5 robo finali 4 Champion League, robo finali moja kombe la shirikisho. Kwa kweli viongozi wa Simba, wanachama wa Simba, mjitathmini kuitwa mwaka robo.
Tujitathmini kuitwa mwaka robo. Wewe unadhani labda ni wapi Simba mpaka sasa hivi sasa imekuwa inapitia wakati mgumu? Ni kipi ambacho labda unadhani Simba labda wanafeli kwa hivi sasa?
Ni tatizo ni kwenye uongozi. Kwa sababu sijaona timu ambayo ina viongozi wa kambi mbili. Simba sasa hivi ina viongozi wa kampuni na viongozi wa kuchaguliwa wanachama. Huku kuna Mangungu, kuna Try Again. Sasa ukiangalia wale watu hawana picha moja, hawatembei pamoja. Kwa sababu siamini kwamba Try Again atafanya mazuri ili Mangungu apate sifa. Au Mangungu afanye mazuri Try Again apate sifa. Ndio maana utashtuka hata mchezaji wetu mkuu Mo anaibuka leo asubuhi anaposti Insta, jioni anafuta. Kesho anaposti, kesho kutwa anafuta. Kwa hiyo kuna shida ya uongozi pale. Shida sio viongozi, shida sio wachezaji, shida ni uongozi wa juu.
Wewe kitu gani ambacho kinakupa jeuri na kiburi zaidi na kujigamba hususa kwenye kuelekea usajili wa dirisha kubwa utakao kuja kuanza, ikiwa viongozi waliopo kwenye ngazi ya uongozi ndio wale wale ambao wako mpaka hivi sasa?
Kuhusu usajili, na hisi sisi Simba bado tumepotea. Sisi tunaishia kuchukua wachezaji ambao ni wa picha au kwenye YouTube anapiga mpira anatuliza, unamchukua mchezaji. Kama kana Fred hawa sio hadhi ya kucheza Simba kabisa. Yaani Fred na huyu Jobe sio kucheza Simba, lakini tumewatoa wachezaji wazuri wameondoka, tumecheza wachezaji ambao tumeletewa hawana hadhi ya kucheza Simba kabisa kabisa. Issue ni viongozi tu kutokuaminiana. Kwa sababu leo tuna point mtu kama Manzoki. Kaja kwenye kampeni za Mangungu washabiki wa kampeni tukaamishwa kwamba anasajiliwa Simba.
Umekuja kucheza mpira wa kampeni.
Kumbe ana mkataba mrefu China na bado akarudi zake China, tukabaki na akina Jobe ambao hawajui kucheza chochote wala chochote. Shida ni uongozi tu.
Tumeweza kumrudisha Miquissone kwa kishindo hapa katika ligi yetu ya Tanzania, klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tumeweza kumshuhudia Miquissone akirejea katika nchi yetu ya Tanzania, hususan kwenye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mpaka hivi sasa imekuwa nafasi hafifu kumuona Miquissone akicheza katika first 11 ya kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi Simba. Wewe kwako una neno lipi la kusema hususan kwa mchezaji Luis Miquissone na tulivyokuwa tumemzoea kabla hajaondoka katika ligi yetu ya Tanzania?
Miquissone ni mzuri. Shida aliporudi kutoka alikokuwa Al Ahly kule, alirudi katika kiwango ambacho kiwango kilikuwa chini. Hatukumwamini Miquissone. Na bado siasa za Simba na Yanga ziko pale pale kwamba huyu ni wa upande huu, ni wa upande huu. Miquissone anarudishwa na uongozi wa Try Again. Uongozi wa Mangungu hawezi kukubali kiwango cha Miquissone, na shida iliyopo viongozi wetu wanapangia wachezaji, makocha wachezaji. Ukiangalia kocha wetu sasa hivi sio Benchika, sio kocha kupangia wachezaji, lakini ukiangalia hata kwenye timu za kucheza timu, wachezaji wanaona yani timu kama Saido kila mechi yupo, wanaambia na mkataba ambao hataruhusu kaa benchi. Sasa kweli tutafanikiwa timu kama Simba? Tuangalie upande wa pili wenzetu ambao hawapo wachezaji ambao wameumia, lakini timu inafanya vizuri kila siku kila siku. Sisi tunakwama kwenye viongozi.
Zimebaki ni siku tu, yamebaki ni masiku tu kuelekea katika mechi ya raundi ya pili ya ligi kuu NBC dhidi ya mtani wako Young Africans ambaye ameonekana kuwa bora na kuperform hususa kwenye mashindano ya kimataifa yaliyoisha hivi punde tu dhidi ya Mamelodi Sundowns. Unakwenda kukutana na mtani wakati wewe ukiwa una struggle, umetoka kupigwa na Al Ahly ya Misri. Haijaishia hapo. Watu wa Kigoma wa Mashujaa wakakamulia ndimu kwenye kidonda kibichi. Je, wewe unazungumza nini kuelekea katika mchezo huo?
Mechi ya Simba na Yanga haichezwi kwa ubora wa timu. Ndio maana mara nyingi unakuta timu mbovu inamfunga timu iliyo imara. Sema Simba sisi tunafunga kwa siasa za nje ya mpira. Si washabiki wa Simba tunaogopa mechi ile, wachezaji wa Simba wanaogopa mechi ile pale kwa sababu ya matokeo ya 5-1. Lakini kwa kiwango uwanjani Yanga ni wa kawaida sana, Simba wana uwezo wa kumfunga Yanga, lakini tukikaa kwamba wanachama washabiki tukubaliana, Simba na Yanga hakuna timu ambayo inakuwa bora kumfunga mwenzake.
Miaka yote tumezoea hivyo.
Hakuna timu ambayo inakuwa bora kumfunga mwenzake.
Naam.
Kwenye kabla hatujahama hapo kwenye swala la usajili, unadhani labda ni wangapi waweze kuondoka pale Wekundu wa Msimbazi Simba ili kuweza kuponya vidonda ambavyo vingi vinaisumbua klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na magonjwa na matatizo magepo ambayo yanaonekana kwenye klabu hiyo?
Kwa upande wa Simba ifumuliwe kwa pamoja. Simba umri unatesa wachezaji. Ukiangalia mchezaji kama Kapombe kacheza Simba zaidi ya miaka 10. Ukimwangalia mchezaji kama Saido miaka 36. Ukiangalia pale mbele washambuliaji, hakuna mshambuliaji ambaye ni wa kweli anaweza kuwa akafunga kwamba unajua huyu anafunga magoli 5, magoli 4. Wote ni rukaruka tu uwanjani tu. Kwa hiyo na hisi Simba kuanzia pale mbele washambuliaji, viungo hatuna hofu kwa sababu shida moja sisi viungo tunasajili wachezaji viungo namba 6 wako wachezaji 4, 5, namba 6 kwa pamoja. Sasa watachezaji kwa wakati mmoja. Beki nazo ni shida pia. Umri wa wachezaji sasa hivi umri umetupa sisi Simba.
Tusubiri kuiona surprise ya Saido Ntibazonkiza. Amekuwa ni mtu mwenye kuwashangaza watu hususan inapoelekea raundi ya pili kama hivi tulivyo. Ana uwezo wa kufunga magoli kama alivyomuonesha kwa Fiston Mayele, ambapo alileta chachu mwisho wa msimu akaweza kufunga goli 5 ndani ya mechi moja na kuweza kumfikia Fiston Kalala Mayele.
Hao tunaita wachezaji wangatia meno. Wachezaji wa usajili. Anajua usajili unakaribia, anabadilisha kiwango chake kutumia hata njia yote anaweza kufanya ili asajiliwe tena. Lakini kwa nini asiperform kuanzia mechi za kwanza, anaperform mechi za mwisho tu? Tuangalie tatizo liko hapo.
Tuangalie tatizo liko hapo. We neno moja kuelekea kwa mtani wako, mechi iliyopita akicheza kule South Africa dhidi ya Mamelodi Sundowns, na waliweza kutoka hapa pasina kufungana na kule pasina kufungana, ikaenda kuamuliwa na mikwaju ya penalti, wananchi wakilalamikia lile bao kwamba walidhulumiwa. Wewe kwako wewe kama ulitazama mechi unalizungumzia vipi lile goli ambalo halikusemekana ni goli halali?
Kwanza mpira wa Champions League ni siasa. Wao waliingia kwa kiwango. Si kiwango hakifanyi kazi uwanjani. Siku hizi siasa inafanya nje. Ndio maana timu kama Al Ahly wao kiwango chao ni kile kile, wa siasa zao. Wasafiri na mapipa, wanasafiri na mablanketi, lakini kiwango chao ni cha kawaida. Hatuwawezi kuwafunga kwa popote vile. Yanga wenzetu walienda kule Afrika Kusini kwa kiwango. Kumbe mpira unachezwa nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Wale wenzetu kiwango chao ni kizuri, lakini kwa siasa ya mpira wa Afrika watastruggle sana. Wataitwa makalobo, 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 makalobo mpaka wanao watazoea makalobo.
Kauli yako na wewe unaweza ukawa miongoni mwa washabiki wale wale. Wenzio wamekuwa wakisema kwamba ikatokea Simba akafungwa tena na Yanga Benjamin Mkapa, ile kauli inayosemekana kwa Mkapa hatoki mtu, wao wanadai baadhi ya mashabiki hatotoka kiongozi uwanjani.
Tija sio kuwafanyia vurugu viongozi. Tuna boksi la kura. Huwa tunakosea sisi. Lakini kumfanyia vurugu kiongozi au kufanya vurugu uwanjani, kuvunja viti sio tija. Tija tukubaliane, tukae chini Simba, tuanze kama wenzetu walivyoanza. Wenzetu hawakuvunja viti, walianza kimya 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 kimya, sasa hivi timu yao ni nzuri. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba sisi tukubali matokeo, timu yetu sio kiwango cha kucheza na Yanga kwa kiwango cha uwanjani. Ila kwa siasa za nje ya uwanja, Yanga size yetu.
Yanga saizi yao kwa siasa za nje ya uwanja. Langu jina ni Jiva Osman, nilikuwa nikikujuza yale ambayo yanaendelea hapa Gongo la Mboto. Hii ni Msimbazi TV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Kaa nasi, tutaendelea kukujuza yale ambayo yanaendelea zaidi.